Story kubwa ambayo inazungumziwa sana nchini Nigeria ni story kuhusu DAVIDO kumcheat mpenzi wake CHIOMA na kwenda kwa mrembo mwingine ambaye story zilianza kuvuma vuma kwamba yuko naye. Watu wakasema mara ya kwanza labda wana shoot video na vitu kaa hizo, lakini sasa hivi imeonekana ni serious kama DAVIDO yuko na mrembo huyo mpya. Sasa imekuwaje na nini kinaendelea? DAVIDO kasema nini? Endelea kukaa na mimi hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, lakini hapa niko na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technology. Wao pia wanahakikisha niko hapa na kupa story kamili ambayo inaendelea kule nchini Nigeria. So make sure unawacheki sasa hivi Instagram Tecno Mobile Tanzania, lakini pia unawacheki Instagram Lifeline_TZ. Utakuwa umemaliza kila kitu. Sasa bana, kwenye mitandao ya kijamii jana kulikuwa na shughuli kweli kweli, kwa sababu kuna video, I mean pictures zilikuwa zinasambaa zinamuonyesha DAVIDO akiwa na modo kutoka nchini Marekani. Nazungumzia huyu mrembo anaitwa Maya Yafai. Huyu aliwahi kuwa mpenzi wa rapper, female rapper kutoka nchini Marekani, anaitwa Young M.A. Unajua Young M.A alikuwa na mpenzi wake ambaye walikuwa wazi, mapenzi yao yalikuwa ya wazi. Sasa hivi ni ex wake. So huyu ex wa Young M.A ndio anasemekana, hakuna uthibitisho wa moja kwa moja, lakini inasemekana ndio mpenzi mpya wa DAVIDO. DAVIDO unajua ni mtu ambaye tayari tulikuwa tunawaza labda atamuoa CHIOMA ambaye ni mama wa mtoto wake na vitu kaa hizo, lakini mambo yamekuwa mengi sana hapa katikati na DAVIDO hajasema kitu chochote. Sasa baada ya hizo picha kusambaa zinamuonyesha kabisa DAVIDO ana kiss na huyo dada na nini, watu wakawa wanajiuliza nini kinaendelea, lakini DAVIDO pia kwa muda mrefu alikuwa hajapost kupitia Twitter account yake, lakini jana wakati picha zinaendelea kusambaa na nini, yeye akaposti emoji za macho tu, yani akaweka macho, yani kama anashangaa na yeye nini kinaendelea. Sasa wa Nigeria bana na wenyewe hawako nyuma sana kwenye kukuza mambo, watu wakaanza kumuuliza bana, vipi hiyo video inatoka lini? Kuna mshikaji anaitwa Daniel Lega kupitia Twitter, yeye alimuuliza DAVIDO, kuna uvumi kwamba unamcheat CHIOMA. Sasa hii imekaaje kitaalam kabisa, hii imekaaje mzee mwenzangu? Lakini kuna mtu anaitwa Tife, yeye akawa kama ameleta utani kwenye zile picha ambazo zilikuwa zinaendelea. Sasa akacomment kwenye tweet ya DAVIDO akamwambia, bado uko location kwa ajili ya kushoot movie au inakuwaje? Maana nataka ni kutumie chakula huko ili usiwe unapata shida. Sasa unajua location watu wana focus kwenye kazi tu, sio kula kula. So yeye anamwambia bado uko location ni kutumie chakula huko, mambo ya soup na nini, Wahala be like bicycle, unajua matatizo ni kama kuendesha baskeli. So watu wengi sana wanamuuliza what happened, mbona imekuwa hivyo, yani ghafla bin vu, inakuwaje tena, mbona hakuna taarifa? Lakini kama utakumbuka vizuri na kama unafuatilia Rick Media kwa uzuri kabisa, ilikuwa ni Februari 28 mwaka huu 2021, na hii siku ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo nyota wa muziki kutoka nchini Nigeria DAVIDO, hii ni ruma ambayo ilikuwepo, yani ni minong'ono ambayo ilikuwepo kwamba DAVIDO ana cheat, DAVIDO ana cheat na nini. Sasa kama nilivyokuambia, kama unafuatilia vizuri Rick Media, tulikuwekea story kupitia Instagram na story ilikuwa inasema kwamba DAVIDO yeye bana amewaacha watu vichwa wazi kutokana na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni Februari 28. Sasa yeye alishika vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanashangaa nini ambacho kimetokea, akawaachia maswali mengi sana. Hii ni baada ya kunaswa na kamera usiku wa kuamkia hiyo siku ya Februari 28, yani zile CCTV kamera zilionyesha, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walichukua matukio kwa picha, matukio kwa video pia. Ilimuonyesha DAVIDO yeye ameshikana mikono au amemshika mkono mwanamitindo Mai Yafai huko Saint Martin, ambaye kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni ex wa rapper Young M.A. Sasa baada ya video hiyo kuonekana, watu wengi wakaanza kudhani kwamba huenda DAVIDO na huyo mwanadada au huyo mrembo wakawa kwenye uhusiano wa kimapenzi, huku watu wengi wakifikiria kwamba sasa DAVIDO tena inakuwaje? Mama mtoto wake inakuwaje ambaye ni CHIOMA inakuwaje tena ana cheat au nini? Lakini mambo yalikuwa mengi, na ninachopenda Kitu kikubwa sana kutoka kwa mashabiki wao huwa wanajiuliza alafu baadaye wanajijibu. Yani wanaweza wakakinzana wenyewe kwa wenyewe. Yani wengine wanaweza kauliza huyu ana cheat, na sio kuuliza, wanaweza wakamtuhumu kwamba huyu ana cheat, huyu ana girlfriend wake ambaye amemzalia mtoto na vitu kaa hizo. Sasa inakuwaje tena anakuwa na mtu mwingine? Wengine wanatokea wanaanza kusema labda ana shoot video, na sio wanasema labda, wanasema ana shoot video bana, au ana shoot movie. Kwa sababu nimeona kwenye tweet yake kuna baadhi ya watu wamemwambia kwani bado una shoot Coming to America ya pili? Unajua Davido amehusika pia kwenye Coming to America. Sasa watu wanajiuliza, wewe Marekani tena mpaka leo kwani bado una shoot Coming to America? Inakuwaje baba? Lakini pia baadhi ya watu wanasema hiyo ngoma inatoka lini? Maana watu wanaamini kwamba haiwezi kuwa kweli Davido akamcheat Chioma. Lakini pia baadhi ya watu wanaendelea kuuliza maswali. Nimeona kuna mtu mwingine kaichukua picha ya Chioma akatweet akasema kwani wanaume huwa wanataka nini? Kwa sababu ukimwangalia Chioma nyuma yuko vizuri, mbele yuko vizuri, yani sura yake nzuri, umbo analo. Sasa Davido anataka nini? Kwa sababu kama urembo, Chioma pia ni mrembo, kwani yeye anataka nini? Mwingine anamuuliza hivi Chioma kakuchiti wewe au wewe ndio umemchiti Chioma? Yaani mambo ni mengi sana. Mara baada ya Davido kuposti hayo macho kupitia Twitter, watu wameanza kumuuliza vitu vya ajabu ajabu. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Chioma na Davido kwa pamoja wana mtoto wao anaitwa David Adedeji Adeleke Jr. Yaani Davido kampa jina lake mwenyewe kijana wake ambaye ni kijana wa kwanza. Lakini ni huyo huyo Davido ambaye juzi kati hapo kulikuwa na rumors kwamba ana mtoto wa kiume mwingine. Though haijathibitishwa kwamba ni mtoto wake au inakuwaje, lakini kuna mwanamke ambaye alijitokeza na akasema kwamba ana mtoto wa kiume wa Davido. Davido hajasema chochote kuhusiana na hilo swala. Ndo kwanza zimeanza kusambaa picha akiwa na kiss na huyo mrembo kutoka nchini Marekani, modo fulani konki matata, pisi ya kwenda ndo ameonekana yuko nayo Davido. So watu wanajiuliza Chioma itakuwaje? Kumbuka Chioma na Davido imekuwa zaidi ya miaka miwili wako kwenye mapenzi, uhusiano wa kimapenzi, lakini Davido hajawahi kutangaza ndoa. Kuna kipindi ambacho alikuwa na shoot naye video kama 1 in a million inaitwa ile video, zikawa zimesambaa clip na baadhi ya picha, kwa sababu ile video inaonekana kama Davido na Chioma wanafunga ndoa ya kimila. Sasa watu wakahisi labda Davido kaoa na nini, lakini hakuna kitu kama hicho. Baadaye tukaja kuona Chioma ni mjamzito na mambo mengine yanaendelea, lakini Davido hajatangaza ndoa. Sasa watu wanajiuliza, Davido, ina maana wewe unataka umchezee Chioma au inakuwaje brother? Mbona hatukuelewi? Alafu unaanza kutuletea mapicha picha ya mna kiss, mmeshikana mikono, inakuwaje Davido bro, inakuwaje? Mbona Chioma piskali tu afu ya kwenda, kwani usioe? So mambo yamekuwa ni mengi, lakini kumbuka kwamba Davido hana mtoto mmoja. Kama huyo kijana mwingine ambaye wanasema ni mtoto wake naye ni wa kwake kweli, basi atakuwa ni mtoto wa nne kwa Davido. Lakini Davido ana watoto watatu mpaka sasa hivi ambao yeye mwenyewe kawaweka wazi, ambaye ni huyo David Adedeji Adeleke Jr., huyo wa kiume ambaye ni wa mwisho. Lakini pia ana binti mwingine anafahamika kama Aurora Imade Adeleke, lakini pia ana Hailey Veronica Adeleke. Kumbuka Veronica ni jina la mama yake. So huyu ni binti wa kwanza, Hailey Veronica Adeleke, aliamua chop na jina la mama pale amwekee pale kwa sababu Davido ni mama's boy, unajua eh? Lakini pia huyo wa pili wa katikati, huyo binti yake anaitwa Aurora Imade Adeleke. So Davido ame take headlines sana sana, na hasa hasa kutokana na mahusiano yake kuonekana kama yako kimya. Unakumbuka kuna kipindi fulani ilisemekana kwamba Chioma anatoka na alimcheat, I mean Davido, na mwanamuziki ambaye yuko mle mle ndani ya Davido Music Worldwide. Yani mwanamuziki ambaye yuko kwenye lebo ya Davido mwenyewe ni Peruz, kitu kama hicho. Peruz ndo mtu ambaye Chioma alikuwa na date naye, na baadaye Davido akagundua, so akagombana. Hizi ni rumors ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii, lakini Davido hajawahi kuthibitisha. Na kama utakumbuka Chioma alipinga, Peruz pia alipinga, lakini hakukuwa na uthibitisho moja kwa moja kutoka kwa Davido ambaye yeye ndo inatakiwa aseme kwamba kweli wamecheat au hawajacheat, lakini hakukuwa na maneno ya moja kwa moja. Ndo kwanza tunaanza kuona mara wana kiss na huyo mrembo mpya, mara wameshikana mikono. Unajua Davido sio mtu wa kwanza kufanya video, na hii sio video yake ya kwanza. Video zilizopita kuna scene fulani za mahaba kwenye hizo video, lakini sio scene ambazo zilitoka kabla Ya ngoma kutoka, na ni ngoma nyingi sana na ni sini kali, sini ambazo kama mjui DAVIDO unajua labda yule ni mpenzi wake kweli, lakini hazikuwahi kutoka na kusema kwamba huyu labda ni mpenzi wake mpya afu baadaye ije ngoma, no. Lakini hii imekuwaje tena kwamba DAVIDO unataka uanze kiki sasa hivi? We don't know, lakini chochote ambacho kitatokea mimi nitakuja kukwambia. So Nigeria kama wanawanda DAVIDO inakuwaje? CHIOMA kwa wewe ulikuwa unamchezea au sio? Anyways, huyo ni boss wa DAVIDO Music Worldwide na anafahamika kama DAVIDO. Sasa hivi bana ni most talked, na juzi kati tu hapo, juzi kati jana tumeona amepost yuko zake na DaBaby wanakula convo tamu kabisa kwenye Instagram page yake kwamba wana ngoma yao ambayo inakuja kipindi cha summer. Summer ni majira ya joto. So kuna new jam majira ya joto kutoka kwa DAVIDO pamoja na DaBaby, lakini DAVIDO huyu ni mtu ambaye anatoka na ex wa Young M.A na haijathibitishwa, lakini mimi nasemaga Instagram don't lie au internet don't lie. So chochote kitachotokea tutakuja kujua huko mbeleni. Bana, hiyo ilikuwa ni e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unatucheck Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Uwe na wakati mzuri. Peace out. God bless you. Bye bye.